Shida ni kwa nini sijaomba, nitaomba tu. Yoshua 6 mstari wa kwanza hadi wa 4 na mstari wake wa 20.
Nitasoma.
Yoshua 4.
Yoshua 6.
Yoshua 6 mstari wa kwanza hadi wa 4 na mstari wake wa 20.
Tuendelee. 20. Hapo inasema, na rĩrĩ, itũũra rĩu rĩa Jeriko rĩahingĩtwo o kũhingwo nĩ ũndũ wa ciana cia Isiraeli, gũtirĩ mũndũ o na ũmwe woimaga nja, o na gũtirĩ watonyaga kuo thĩinĩ. Nake Jehova agĩkĩra Joshua atĩrĩ, ta rora, itũũra rĩrĩ rĩa Jeriko nĩndĩrĩneanĩte moko-inĩ maku hamwe na mũthamaki warĩo, o na andũ anyu othe a ita marĩthiũrũrũkĩte riita rĩmwe. Naguo ũndũ ũcio mũwĩke matukũ matandatũ. Ine, na athĩnjĩri-Ngai mũgwanja magatongorie, na athĩnjĩri-Ngai mũgwanja magatongorie ithandũkũ rĩa Ngai makuĩte macoro mũgwanja mathondeketwo ma hĩa cia ndũrũme. Naguo mũthenya wa mũgwanja mũgathiũrũrũka itũũra rĩu maita mũgwanja, nao athĩnjĩri-Ngai mahuhe macoro macio mao. Mstari wa 20. Tondũ ũcio andũ magĩkĩanĩrĩra mũno, nao athĩnjĩri-Ngai makĩhuha macoro mao. Nao andũ acio maigua mũgambo wa coro magĩkĩanĩrĩra rĩanĩrĩra inene, naruo rũthingo rũkĩgwa biũ, rũkĩaragana thĩ o hau rwarĩ, o nginya andũ acio othe, mũndũ o mũndũ agĩtonya itũũra rĩu athiĩte oro ũguo arorete na mbere ya hau aarĩ. Nao magĩgĩtunyana itũũra rĩu. Mungu alibariki neno lake.
Amen. Baba, kwa jina la Yesu Kristo tunakushukuru. Neno lako liko wazi, lina uwezo na mamlaka. Linajenga hata linabomoa. Shukia roho zetu Bwana, na unipe mafuta kwa hawa watu. Ndio Mungu wa rehema, yeyote atashika hili neno, maisha yake yakabarikiwe na yakabadilishwe. Roho Mtakatifu wa Bwana, nitumie kama chombo chako, nao watu wako wakabarikiwe. Na kukaribisha Mungu Mwana na Roho Mtakatifu, tukafanye kazi pamoja na malaika wa mbinguni. Kwa jina la Yesu tuomba na kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo nataka kuongea kuhusu spiritual hindrance. Haleluya.
Amen.
Ama kizuizi ama vizuizi za kiroho na za kiulimwengu.
Amen.
Amen. Na nikuulize, what is hindrance? Ni ile kitu inakuzuia kuingia katika hatima yako. Amen.
Amen.
Angeithia ũguo, haleluya.
Amen.
Ile kitu.
Bwana asifiwe. Tunapoenda kuingia mwaka wa 2020, 21. Haleluya. Tunapoenda kuingia, lazima vizuizi ziondoke, tufanyike taifa kubwa. Lazima vizuizi ziondoke, tuingie into another level. Mwathani agocwo. Ĩra ũcio mũriganĩtie ihingo, izuizi.
Instruction. Haleluya, Yesu. Na hapo ndio tumeona ya kwamba maandiko inasema hivi: basi Yeriko alikuwa umefungwa kabisa kwa ajili ya wana wa Israeli, hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia. Bwana akamwambia Yoshua, tazama, nimeutia Yeriko katika mkono wako na mfalme wake.
Disobedient, roho ya kutotii. Mwathani agocwo.
Amen.
Geithia mũndũ mwĩre roho wa kwaga gwathĩka wehere thĩinĩ waku. Hiyo ni kizuizi kubwa ya maisha yako. Pigia Bwana Yesu makofi. Hallelujah.
Amen.
The spirit of
Disobedience.
that is a very big hindrance of your life. And if you are in a disobedient, you are under a curse. And the man who is under a curse cannot succeed. Kwa hivyo lazima ukatae hiyo roho na ndio uingie na kutii, ndio na uingie katika kuendelea kwa maisha. Bwana asifiwe. Kuna kitu kingine inaitwa ignorance.
Amen.
That is another big hindrance in our lives. Hii ni mambo yenye tunafaa tujiombee Mungu tukiingia mwaka mpya tusikue nayo.
Amen.
Mwathani agocwo.
Amen.
An ignorant man is a dangerous, dangerous man both to himself and to everybody around him. Mũndũ ũrĩa wĩ roho wa ignorant anakusumbua wewe na anajisumbua yeye pia na anasumbua wale wamemzunguka. Mwathani agocwo.
Amen.
You be ignorant to the word of God. Tariu kuma tulipoanza tuliambiwa sisi ni Gosheni. Sasa you became ignorant to the word of God. Tumeambiwa ya kwamba ina prophecy ya kwamba ni wakati ama mwaka tunaoingia ni wa kulipwa kule mali yetu ilikuwa imeharibiwa. Haleluya! Na tukaambiwa mtihani ilikuwa kubwa, na Mungu ametahini watu wake wale anataka kufanya taifa kubwa, na tukaambiwa tutakuwa taifa kubwa.
Amen.
Bwana agocwo. Na tukaambiwa serikali yetu iko sawa, president amefanya kazi na atabarikiwa, na tukaambiwa tufunge milango ya nchi yetu isiwe na njaa.
Amen.
Mwathani agocwo.
Amen.
Ngai akumio.
Amen.
Wakati umeingiwa na roho ya ignorant, unajisumbua wewe na unasumbua wengine, and that is a very big hindrance. Mwathani agocwo.
Amen.
If you are ignorant, you can't succeed. Andũ arĩa maugaga ndimakaga niĩ kegwĩka atĩa, hakuna kitu kubwa atafanya. Hiyo ni ignorant na itakuzuia wewe kuingia katika hatima yako. Bwana asifiwe.
Amen.
We overcome the spirit of ignorance. Satani ashindwe. Sema nimekataa hiyo roho. Mwathani agocwo. Hiyo ni ya pili, inaweza kukuzuia kuingia katika hatima yako. Una ignore hata wale wako juu yako, hata the boss, hata wale mnafanya kazi nao. You become ignorant. Yani ignorant. Na huwezi enda mahali. Afadhali kuambia Mungu akuondolee hiyo roho. Mwathani agocwo. Kuna ingine inafanya inakuwa ni nyingine ya kukuzuia kuingia katika hatima yako, inaitwa poor fellowship with God.
Amen.
Ngai akumio. Kwaga ngwatanĩro njega na Ngai. This is lack of commitment to God. Yaani kila wakati unashughulikia mambo yako, hauna time with your God. It's only Sunday. Hallelujah.
Amen.
Unafaa uwe na wakati wako wa kujiombea, self examination. Wakati wako wa kujisomea hata neno. Amen.
Amen.
Wakati ule ume have time with your God, Mungu huongelesha maisha ya mtu na hukufanya ukasucceed. Mwathani agocwo.
Amen.
Kwa hivyo, if last Pigia Bwana Yesu makofi. Tuko pamoja? Unabarikiwa? Tuko sawa sawa? Hiyo ingine inaitwa laziness. Laziness is a very big hindrance of your life. Kwa sababu Mungu hataki idle people. Mwathani akumio. Ngai anenehe. Mungu anataka, na ndio ukisoma kwa kitabu cha Wathesalonike, Mungu akaongelesha Paulo, akaongelesha hilo kanisa la Thesalonike, akakanya wale watu ambao kazi yao ni ati hakuna kitu wanafanyanga, kazi yao ni kujiingiza kwa mambo ya watu. Yani ati andũ acio marĩ na roho wa o gũtonyerera maũndũ mene, tondũ o gũtirĩ ũndũ mekaga, wĩra wao nĩ kũũrũra magĩtonyagĩrĩria maũndũ-inĩ mene. Thiĩ ũthome ĩyo nĩ ũkũigua. Mwathani agocwo.
Amen.
Mungu anatakaga tufanye kazi na mikono yetu na atabariki kile kidogo uko nacho. Mwathani agocwo.
Amen.
Uga amen. Mungu akamuuliza Musa, uko na nini kwa mikono yako? Haleluya.
Amen.
Akamwambia niko na fimbo. Akamwambia nyoosha hiyo fimbo. Kupitia ile fimbo alikuwa nayo, muujiza ukafanyika. Mwathani agocwo. Mungu Elisha akauliza yule mama mjane, uko na nini katika nyumba yako? Haleluya. Akamwambia ni mafuta kidogo iliyo katika nyungu. Mwathani agocwo. Geithia mũndũ ũmwe, no nginya ũkorwo na ũndũ ũreka. Nĩguo ndũgatuĩke mũrigo wa andũ. Injili ndĩgeke atĩa? Ndĩkaritũhe. Mwathani akumio. Endia thũkũma, tondũ kwendia thũkũma ti ngoma. Haleluya. Thiĩ na gũkũ ũgake okorwo wĩ bundi. Sunday tũcemanie haha.
Amen.
Injili ndĩngĩritũha. Amen. Mungu hawezi kutuita wote full time minister.
Yes.
Lazima wengine waitwe full time, wengine wakuwe half time, nĩgetha injili ndĩkaritũhe.
Yes.
Mwathani agocwo. Njĩrĩra ũcio mũriganĩtie Ngai nĩathũire igũta. No gũta. Bwana Yesu asifiwe. Atĩ igũta Ngai ndaciendaga. Wamenya tene nĩ twainagĩrwo atĩ kĩgũta kĩgũta gĩikaraga mũciĩ. Kĩarĩa. Mwathani agocwo. Ĩra mũndũ tiga ũgũta. Kĩu nĩ kĩhingo kĩnene. Hicho ni kizuizi kikubwa katika maisha yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna ingine ya tano inaitwa rebellious attitude toward authorities. Hiyo utaipata kwenye kitabu cha Waroma 13 mstari wa kwanza hadi wa 7. Kitu ingine inaweza kuwa ukuta mkubwa wa maisha yako ni kukosa kutii mamlaka.
Amen.
When you come rebellious to the authority, andũ arĩa rĩu me kanitha-inĩ no makoragwo kinyume. Mwathani.
Mwathani akumio. Lazima unyenyekee kwa mamlaka ya kanisa. Mwathani akumio.
Amen.
Ndio ubarikiwe na uendanishe na ile maono tuko nayo, hakika utabarikiwa. Mwathani agocwo.
Amen.
Government authorities, that, kama sisi kanisa lazima tutii mamlaka ya serikali, kwa sababu Mungu na serikali ni kitu moja.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati unanyenyekea kwa mamlaka, ndio huanga inakubariki, na usiponyenyekea huwa inapinga. Mwathani agocwo. Inapinga baraka yako, inapinga utumishi wako, na hiyo ni ukuta mkubwa. Na kwa sababu siku ya leo tumekuja kuondolewa kuta, hata hiyo itaondoka. Mwathani akumie. Kuna kitu inaitwa pride. Wakati mtu ameingiwa na spirit of pride, mzungu alisema pride comes before a fall. Mwathani agocwo.
Amen.
Na wakati mtu ameingiwa na pride hathirikagi ona no wikare nyũmba wigue mũthuri waku akwĩrĩte na thikũ ici ũretĩa ĩ kaĩ ndauma ũndũ mũgeni.
Asa.
Ngai akumio.
Amen.
Na no ũkire ũguo wigue wĩra mwana waku na thikũ ici mwaranjĩtĩra ĩ nĩ tũbeca tũtũ wĩ natuo ĩ. Haleluya.
Amen.
Ukitaka vizuri, ukisikia kama hiyo roho inakuja na pride inakujaga saa ile mtu ameanza kuingiza tupesa. Mwathani agocwo. Wambia kũgĩa na gakiri gaku gatambũrũkie ũkaigua rĩu ona nĩ ũraihũrwo hena korugarĩ kangĩ karoka.
Amen.
Mwathani akumio.
Amen.
Na nĩgetha ũhote gũthiĩ na mbere, shuka na ndũkone gakiri kau ge kanene gũkĩra maũndũ marĩa wĩkaga. Bwana asifiwe.
Amen.
Learn to be mtu wa kukosolewa. Yule mtu hatakagi, mũndũ ũrĩa ũtendaga kũrũngwo ndarĩ kũndũ athiaga. Mwathani agocwo.
Amen.
No nginya wĩtĩkĩre kũrũngwo. Hata watoto wako huenda unawalainisha kwa sababu ya kesho.
Yes.
Haleluya. Na ndio unawaambiaga usirudi kuvaa nguo na kanyaga hivi no airĩtu nĩ makinyaga kaũndũ kangĩ gũkamũroka haha ndũgacoke gwĩtĩa wekĩra nguo ĩno.
Amen.
Unataka kumlainisha, si ati unamchukia kwa sababu ya kesho. Haleluya.
Amen.
Hata katika nyumba ya Bwana kuwa mtu ambaye anaweza kosolewa na akuwe sawa. Mwathani agocwo. Njĩrĩra ũcio mũriganĩtie rũngagwo. Na ũgatiga gũthama kanitha wa rũngwo. Rĩu ũke na nguo ĩna gacungi ũguo gũkũ guothe kwenja twagwĩta haha tũkwĩre na gakuo gaka tige rĩu nĩ ũthamire kanitha ĩ kanitha ĩyo tondũ ũrenda kũrũngwo. Mwathani agocwo.
Amen.
Mwĩre rũngagwo. Yes. Mwathani akumia. Kuna ingine inaitwa selfish.
Amen.
Selfish nĩ kĩ na Gĩkũyũ? Ahũrĩra Ngai rũhĩ nĩ ndaigua nĩ mũĩ. Selfish inaletagwa na kitu ingine inaitwa lack of love to others. Na hiyo roho inaingiaga watu wanasikia hata kwa kanisa wasitoe sadaka, hata offerings. Anasikia ndingĩruta. Wakati umeingiwa na spirit of selfish, that is a very big hindrance. Hata tukishinda hapa tukiomba mbingu ifunguke, kuna mambo haitakufikia unless uondoe huo ukuta wa selfishness, alafu ndio uingie kwa hatima yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale watu hawatakangi disturbance. Niĩ ndiendaga kũgio thimũ icio cia ng'ũũ ithaa na ndagĩka na andũ gũtinda makĩrehe mathĩna. Ngai akumio. Na gũthama arata ona nĩ maragĩa gathĩna tondũ ũcio mũriganĩtie kana he mũndũ athamĩte akorwo ndarauma kĩndũ.
Thama ukaiga arata matarĩ kanyamũ nĩ akĩ selfish. Bwana asifiwe.
Amen.
Nĩguo twĩkaga twatwarana na Wakabete ndona ndararuta ngathama ngathiĩ he wa mũcoho rĩu ngamba ngamũiga thĩ. Hiyo ni selfish na inaweza nizuia mimi kuingia katika hatima yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si tutaondoa hiyo kwa jina la Yesu. Hiyo ukuta ya selfishness tumeiangusha. Mwathani akumio. Kuna ingine ilinichekesha hapa, inaitwa lack of respect of time. Andũ arĩa matatĩaga mathaa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama saa hapa tumeambiwa na malaika wa kanisa tuingie saa 3. Kabla ya saa 3 malaika ameingia. Kama unaongoza ibada, you don't respect the time. Hiyo kitu inaweza kuwa hindrance in your ministry. Hallelujah.
Amen.
Tukienda mahali tunakungojea, unashinda ukituambia eneo sio hau, ndũranyona eneo sio ngĩkĩra bara, saitani ashindwe, tukamũrekanga weko nginyire Ngai nĩ mwĩha, yaani unatubabaisha. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye ana waste time yake anaweza waste hata yako. Huyu mtu hajui ku keep time, ata waste her or his time na waste yako. Mwathani witũ agocwo. Ukiwahi panga kitu isiwahi panguliwe na mtu yeyote. Mwathani agocwo. Tunaambiana tutaingia hapa saa 3 kuomba, na wewe unakuja saa 5. Hiyo ni lack of respect of time, and that can hinder your succession, your life to be successful. Mwathani agocwo. Geithia mũndũ ũmwe hunjia na mathaa. Tigana na ũcio ũngĩ, hunjia na mathaa. Hunjia na mathaa. Kuwa muungwana wa time. Haleluya. Na kũrĩ andũ haha ũngĩmera tũgacemania 4. Angĩkorwo ndamũgacemania 4 no ũmwĩrire agoka thinacara. Ũmwĩre na tũracemania thinacara nĩgetha 4 agakorwo angalau. Na githĩ gũtirĩ andũ ta acio? Ũngĩmwĩra tũgacemania 5, ai, okorwo mũgũthiaga 7, mwĩre tũracemania 5. Akinyage mbere. Ngai akumio.
Amen.
Kutoka leo nimekufungua. Kuhubiri na masaa, kutumika na masaa katika yes. Lack of respect of time can hinder you to be successful in life. And God is God of order. Mwathani agocwo.
Amen.
Ngai nĩ wa mĩbango. Na ndio alifanya kazi siku sita, na ndio aliweka masaa. Aliweka masaa akasema ni saa 1, ni saa 2, ni saa 3 mpaka saa 12 najirudia tena. Ni kwa sababu he is God of order. Hallelujah.
Amen.
Ndio tukue watu wakamilifu mbele za Bwana. Let us tujipange kuweka time ya Mungu, ya masaa ya Mungu, ya kanisa, ya kanisa, hata masaa yako. Bwana asifiwe. Sio ya kanisa tu, hata ya mambo yako.
Amen.
Jua kuweka time ya mambo yako na utaendelea vyema kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Haleluya. Na hivi twakumio, utatengeneza masaa mwaka unaokuja, kwa